Wangu Jendele, nikapata taarifa kutoka kwa sheha wangu, sheha jirani, yani ni Hamisi wapa Kizimbani hapa. Haya, baada ya kunia akaniambia, sheha, una taarifa gani kuhusu nini? Kwale kumetokea tukio la aina gani? Ah, kumetokea mtu watoto wamejinyonga. Aka, sina taarifa. Basi akaniambia nakupa taarifa hiyo. Kwale sehemu gani? Kwale mwisho huku ndiko mie. Watoto wanaitwa nani? Akaniambia wanaitwa Ruwaiha na Ruwaida. Jina wanaitwa Ruwaiha Manga Omari na Ruwaida Manga Omari. Ni kijiji cha Kwale ambapo ni kijiji changu mimi cha Shehia ya Finya, ikiwa mimi ndio sheha wa Shehia ya Finya. Sada.
Salum Slaim kutoka Kizimbani Wete Pemba. Yaani mimi nilikuwa dukani kwangu pale, baada ya kupata habari muda si mrefu kama kuna watoto wa Mmanga huko wamejitundika Kwale. Kwa hiyo hapo hapo nikatoka nikafunga maduka nikaja zangu haraka na kufika nikaona kweli tokeo lipo. Kwa kweli tokeo hilo limetugusa na limetuumiza sana tu, hasa kama sie kama ni wazazi. Kwa hiyo kwa kweli tunaumia 100%. Kwa hiyo huu ni mtihani mrefu kwa kweli, lakini vile vile twashukuru angalau sihaba jeshi la polisi baada ya kupata taarifa angalau wamejitokeza, wamekuja pamoja na zimamoto, usalama na vikosi vingine, wamekuja vizuri kwa kushughulikia, kwa kuchukua wenyewe kamera zao na maelezo na mambo mengine yanayofuata. Kwa kweli wamefanya shughuli zao mpaka namaliza na kuchukua maiti zao hizo ili kwa kwenda kuwapeleka hospitali kwa kupata vipimo vyao wanavyohitaji.
Wawili kujinyonga kwa wakati mmoja, yani kamba moja wamejitundika hivi.
Kwa hiyo labda wewe limekugusa kivipi? Yani
Mie kama mzazi limeniumiza kiasi fulani, mzazi au mlezi limeniumiza kiasi fulani, na ni la kihistoria, halijawahi kutokea.
wito wako labda?
Wito wangu tuwe na hadhari kwa watoto, tuwe waangalizi kwa watoto wetu. Yani watoto tuwe nao karibu, tuwasikilize matakwa yao.